Yeah. There is somebody I love.
Geuza shingo mama.
Oh yeah, shit. Yeah. Mdogo wangu Ibra anacheka, atakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde boy. Yao yao.
We kutoka 255 tukiwa tunazidi kuvinjari mengi ambayo yanaendelea kule Nigeria, Lagos, ambako Harmonize ameendelea kulabata na ikiwa nia ni moja tu ya kukamilisha albamu yake ya The High School Music Album, lakini TATTOO ya Kajala katika mwili wa Harmonize ipo tena. Tuliona kwamba walikuwa wamechorana TATTOO bwana. Harmonize akawa amechora K ikimaanisha Kajala, lakini Kajala naye akawa amechora H ikimaanisha Harmonize, na tunafahamu kabisa kwamba haya mahusiano ndio hivyo tena, yameshapitiwa na upepo ule. Hatujajua kama ni kimbunga jopo, lakini ndio hivyo bana, imetokea hivyo ilivyotokea. Mambo yamezidi kuwa mengi sana, lakini nimekusogezea story kuhusiana na Harmonize kuweza kuondoa TATTOO ya Kajala ex wake, na tumeona mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa na watu tofauti tofauti, wakawa wanadai kabisa kwamba Harmonize yeye atabaki na ile TATTOO, atamalizia Konde Gang. Haya, Kajala atafanyaje ile H? Atamalizia nini? Atafanyaje? Watu tukaamini Kajala kwenda Dubai, yeye ndiye angerudi kwamba ameifuta ile TATTOO, ana move on na maisha, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi ninavyokusogezea hii story, Kajala bado anayo ile TATTOO ya Harmonize katika shingo yake, na watu wakiwa wanazungumza na kuijadili sasa, vipi mwenzie huko ashaifuta. Watu hapa ndiko ambako wanamnyoshea Harmonize mikono juu, wakiamini kwamba ni msanii ambaye kiukweli anaweza akavunja rekodi iliyokuwa imewekwa na bosi wake ya kuwa na wapenzi wengi. Tunajua, unajua msanii ameshakuwa msanii ni kioo cha jamii, tunategemea mengi hata awe kioo pia katika mahusiano na kuifundisha jamii vile ambavyo inatakiwa kuishi. Lakini kwa upande wa Harmonize watu wameanza kumtupia maneno mengi sana. Kwanza kabisa wamekuwa wakimjudge the way ambavyo alimtreat mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, lakini pia wamekuja kumjudge sasa the way ambavyo ameingia kwenye mahusiano na mwanamke wa kwanza, akaja wa pili akafunga naye ndoa, mwanamke ambaye watu wengi waliamini kwamba atatulia naye kwa sababu amempa maisha na vitu vingine vingi ambavyo walivifanya na Sarah Michelotti. Si tukaamini kabisa kwamba okay, atastick na Sarah, wataendelea na ataendelea kumsaidia kufanikiwa zaidi katika industry ya muziki, kwa sababu alivyoweza kupata zala mentali ambalo hata Diamondplatnumz alishawahi kuzungumza kwenye exclusive interview, akaeleza kabisa kwamba unajua Harmonize ameweza kubahatika sana, kwanza amelipata zala mentali na mambo mengine mengi ambayo Diamondplatnumz aliyazungumza juu ya Harmonize kabisa kwamba kumpata mzungu akafanikiwa, akawa anafanya ngoma zinatembea, yani aliwahi kumpa sifa sana kwamba anaweza kufanikiwa, ana mazali ya mentali anayapata, yani kama ana nyota kiukweli. Ndivyo ambavyo aliwahi kuzungumza Diamondplatnumz kwa akasema Harmonize katika msanii ambaye ana pesa sana kwa kipindi kile wakati kwa WCB alimtolea mfano, lakini pia msanii ambaye anapendwa sana na wanawake, yani wanawake ndo wanampenda yeye, lakini sio yeye kupenda wanawake. So tunarudi na kuzungumza kuhusiana na TATTOO ya Harmonize, lakini na wewe pia utujibie inakuwaje kwa upande wa pili, mbona Kajala hajaifuta na alivyofanya Harmonize ni sawa? Maana tunaamini yeye ndiye alimshawishi Kajala kwenda kuchora TATTOO na sio Kajala kumshawishi Harmonize. Tunaamini hilo kwa asilimia tuseme 75, alafu hizo zingine 25 tunamwachia yeye pamoja na huyo Kajala wake. Lakini sasa sisi tunaendelea kujudge the way ambavyo hii inaonekana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Insta stories, clips za video mbalimbali zikiendelea kuonekana ya kwamba Harmonize ameshaitoa ile TATTOO, na baadaye ya hapo kuitoa hiyo TATTOO tunaweza tukasema ni muda mfupi tu baada ya kuweza kuchora TATTOO ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Naona leo amechafukwa, ameamua tu kufanya update za TATTOO na kuonyesha ni namna gani ambavyo ameamua kumove on na maisha yake. Sisi tunaamini kabisa alivyoenda kuchora TATTOO ya Dr. John Pombe Magufuli hayati ndio ambapo aliamua kufuta hiyo TATTOO ya ex wake. Tunamzungumzia Kajala. Frida ni moja pia kati ya mwanamke ambaye alikuwa kiukweli ameweza kuzungumza mengi sana kupitia Harmonize, akawa anasema kabisa kwamba atajitahidi, mapenzi yao ni ya milele, ana move on na maisha, hapa ngiwi maisha. Alikuwa anatuambia vitu vingi sana huku 255 tulikuwa tunateseka kinoma noma, yani usiku mchana asubuhi tunaona mahaba yalivyo mazito. Surprise ya birthday ya Harmonize tukaona jinsi ambavyo alimfanyia surprise, akamfanyia vitu vikubwa, lakini tukawa tunaona safari za hapa na pale Kwenda Arusha kwa ajili ya kufanya utalii, lakini pia tukaona safari nyingine nyingi ambazo waliweza kuzifanya pamoja. Lakini tu ilivyotokea msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, tulianza sasa kuona dalili za mvua zikiwa ni mawingu, ya kwamba tulikuwa tumeshawahi kuona ya kwamba mbona kama hawana ule ukaribu tena sana, unaona kama vile vitu vingine wanakuwa forced na mambo yakawa yanaendelea hivyo mpaka tukaanza kushtuka, haya mambo mbona kama haeleweki. Baada ya msiba na maombolezo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, tukawa tumeona sasa the way ambavyo kila mtu akawa amechukua time yake. At the end of the day ndo tukapata huo ukweli kabisa kwamba Trevor kati yake pamoja na Kajala waka move on na maisha, na mpaka sasa hivi waka move on. Kajala amekuwa ni bidada fulani hivi wakituwekea quotes tu zile kwamba ame move on, sometimes unabakia silence, sometimes sio lazima uonyeshe jinsi gani ambavyo unaumia, yani anatupa tu zile quotes, anatupa motivational, lakini kiukweli ni kwamba sasa tunasubiri tuone na yeye lini ataifuta TATTOO ya Harmonize, tunasubiri tuone na atafanyaje ili kuweza kuifuta hiyo TATTOO, atachorea ingine juu yake ama itakuwaje? Lakini kwa upande wa Harmonize amemaliza, he's done, ameshaifuta TATTOO ya Kajala, ana move na maisha yake, ameireplace na TATTOO mguuni ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambao pia tulikusogezea story yake, lakini pia na image nzima na clip za video, ambapo kwa upande huu wa sasa hivi ni mpango mzima tu, watu wanajiuliza vipi, imekuwa mapema sana Harmonize ameamua ku move on. Harmonize ni kiboko, lakini tusijisaulishe kwamba sana naye Michelotti anaye mpenzi wake mpya ambaye tumemuona akishashare picha baadhi katika mitandao ya kijamii, tukiamini yamkini akawa ni mpenzi wake ama akawa ni mpenzi wa kupita. Lakini katika moja kati ya kitu ambacho kinatushangaza zaidi ni Harmonize kutokufuta TATTOO ya mpenzi wake na mke wake ambaye alifunga naye ndoa. Tunamzungumzia Sarah Michelotti, ambako tuliona kabisa kwamba Sarah hajafuta TATTOO ya Harmonize na Harmonize pia naye hajafuta TATTOO ya Sarah. Hilo ni swala la kwanza linalotupa wasiwasi kuhusiana na Sarah pamoja na Harmonize. Je, ni kweli kwamba mapenzi yao sio ya kuachana leo na kesho na kesho kutwa? Kwa sababu tumeona kama wana ukaribu wa hali ya juu, kuna mambo ambayo yanaendelea, wako so close to each other, ambapo sisi inatupa mkanganyiko na kutuibulia maswali mbalimbali ya kwamba yamkini hawa wakawa bado wanazidi kupendana, ni ile tu kutokuelewana 1 2 3 4 5. Lakini kwetu sisi maswali yanakuwa mengi zaidi pale ambapo tukiwaza kwamba inawezekana kweli Harmonize kurudiana na Sarah ni kitu ambacho hakiwezekani, kina ugumu na utata ndani yake. Yani kiukweli kuwezekana hapo tunaweza tukasema ni 20% kati ya 100% zinazotupa uhakika labda wa Sarah kurudiana na Harmonize endapo tu Harmonize amekataa kumpa talaka. Lakini kama ile talaka ilifanikiwa, basi tunaweza tukasema kabisa kwamba hana namna yoyote, hana jinsi ya kujitetea kuweza kumrudisha Sarah upande wake. Lakini kwa ukweli na stories zilizokuwepo ni kwamba tu Kajala aliwahi kuzungumza kwamba hana uhakika kama Harmonize ameweza kumtalaka Sarah, lakini pia na Harmonize naye aliweza kukanusha hilo suala la kuweza kumpa talaka bidada Sarah Michelotti. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na Harmonize kuweza kufuta TATTOO ya Kajala, ikionyesha kabisa kwamba amemaliza, amenawa mikono, hana namna tena. Ina maana amekuwa na kiburi, hata kuomba msamaha, ameamua ku move on. I say haya mambo haya huwa yanakujaga tu papo, alafu kuondoka sasa inakuwa ni ngumu, lakini inabaki story. Tunaendelea kuzoea maisha mengine, wanaanza ukurasa mpya, hatujajua atauanzaje, kama ataanzia huko huko Nigeria ama atakuja tena kuanzisha Bongo ama atauendeleza ule wa Italia. Si tuko mkao wa kula, tunasubiri tumegewe sasa maubuyu, alafu sisi tukija upande wa pili mezani tunachambua ule unaofaa, alafu tunakusogezea pale ambapo unaamua kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification, lakini pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kwa majina mawili tu, yani unaandika Bongo alafu Touch, unakuwa umemaliza. Unaendelea kuhabarika na sisi na kupata zile update ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Bye bye.